Tofauti kuliko wachezaji wengine. Kidogo mtu ambaye anafanana naye ni Yusuf Kagoma, kwa kuwa ni mchezaji ambaye anaheshimu sana, kwa maana kwamba anaheshimu sana eneo lake na muda mwingi huwa hatoki kwenye lile eneo.
Mm.
Na moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinawapa sana shida Simba Sports Club ni kutokuwa na kiungo mkabaji namba 6 asilia ambaye anakesha zaidi kwenye eneo lake. Yaani kwenye football kuna kauli zetu tunasema kwamba na kiungo wenu anakorea zaidi, kwa maana kukorea, kwa maana timu ikiwa inakwenda kushambulia naye anakorea, anakwenda kuongezeka juu.
Mm.
Kwa wapinzani wakifanya counter attack inakuwa rahisi zaidi kuweza kuja kwa counter na kuweza kuwakuta kwa maana kwamba walinzi wenu wawili wako empty na ni rahisi kwenda kuwashambulia. Lakini unapokuwa na kiungo namba 6 ambaye muda mwingi anakesha kwenye eneo lake, maana yake timu pinzani wanapokwenda kushambulia, mtu wa kwanza kwenda kupunguza makali ya shambulizi anakuwa huyu namba 6.
Mm.
Akishaenda kulipunguza shambulizi, zio unakuja akina Che Fondoh Malone, akina Abdulrazak Hamza wanakwenda kuupora ule, wanakwenda kulimalizia ile shambulizi. Hicho ndio kitu ambacho wanacho. Kwa binafsi mpinzani halisi wa Victor anaweza akawa Yusuf Kagoma. Kama Yusuf atakuwa kwenye ubora mkubwa, naamini huyu ndio mtu ambaye anaweza kwenda kumchallenge. Sio Mzamiru Yassin, sio Fabrice Luamba Ngoma, kwa kuwa ni wachezaji wenye sifa tofauti. Kwa hiyo atakayekuwa juu ya mwenzake kati ya Yusuf Kagoma na Victor ndiye ambaye
Mm. Na
Na
atapata nafasi kubwa ya kucheza.
Augustine Okejepha.
Augustine Okejepha.
Yes, Victor pamoja na
Augustine Okejepha pamoja na Yusuf Kagoma.
Yes, Yusuf Kagoma pamoja na Augustine Okejepha ambaye atakuwa juu ya mwenzake ndiye ambaye atapata dakika nyingi zaidi ya kucheza.
Mm.
Kwa kuwa hao ndio wachezaji ambao wanafanana kwenye aina zao za uchezaji.
Wewe.